إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه الإمام مسلم. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam atuelekeza katika hadithi iliyopokewa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kwa yeyote kati yetu sisi anapouona munkar na ana uwezo wa kuuondoa ule munkar kwa mkono wake bila ya kusababisha fitna wala munkar ulio mkubwa zaidi, basi na auondoe ule munkar kwa mkono wake. Ameshindwa kuuondoa kwa mkono wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza basi angalau aukataze ule munkar kwa ulimi wake, na ikiwa ameshindwa pia kwa udhaifu wa iman aliyokuwa nao katika moyo wake kuondoa ule munkar kwa kuukataza kwa ulimi, basi na achukie ule munkar unaofanywa katika sehemu kama ile. Ikiwa amekaa katika sehemu inayofanywa munkar, aondoke katika sehemu kama ile kuonyesha kuchukizwa na jambo ovu kama lile. Wadhalika adhafu liman, na hiyo ndiyo imani dhaifu ukilinganisha na wale wa kwanza. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, pamoja na kuwa ameeleza namna munkar unavyokatazwa, iko wazi kuwa kila ghaira ya Muislamu ikizidi, basi kuondoa ule munkar atauondoa kwa daraja iliyo kubwa zaidi. Na yoyote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na ghaira kwa kadri ya imani inavyokuwa na nguvu katika moyo wake. Ibadallah, yasikitisha leo twaishi katika huu ulimwengu, ndugu zanguni Waislamu, na twasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, twasoma aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala atuwekea wazi hali waliokuwa nayo kufar, maadui wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya waumini, na kuwa malengo yao yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, huzua mengi dhidi ya Uislamu. Malengo yao ni kuzima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa midomo yao. Hawachoki usiku na mchana, wanabidii katika kuizima nuru ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu, na Allah subhanahu wa ta'ala amekataa isipokuwa atatimiza nuru yake. Bimaana dini ya Uislamu ndiyo itakayokuwa shindi.
Walau kariha alkafirun, hata wakichukizwa na hilo makafiri. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza tena katika kitabu chake mipango aliyokuwa nayo maadui wa Uislamu. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, hakika wale waliokufuru watoa mali zao nyingi kwa malengo ya kuzuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwazuia watu wasifuate dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala waambia fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun, watatoa mali zao kwa malengo maovu kama hayo waliokuwa nayo, lakini mwisho itakuwa ni hasara juu yao, na Allah subhanahu wa ta'ala atawafanya waumini wa kweli kuwa ndio washindi na dini yake itakuwa ndio yenye kushinda. Ibadallah, maneno haya utayakuta katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuangalie hali yetu, tuko vipi sisi na iko vipi ghara yetu katika kuidafi na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuhakikisha kuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yasonga mbele. Ikoje hali yetu katika jambo kama hili? Ibadallah, ukitizama utakuta ni mambo ya kusikitisha, ni kana kwamba sisi hatusomi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tukaona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atuwekea wazi vitimbi wanavyovipanga maadui wa Allah. Na itasikitisha zaidi iwe maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala wana subra na wana ghera katika upotofu waliokuwa nao, lakini ukitizama hali yetu yasikitisha. Ibadallah, وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. Tizama washirikina wahimizana katika kuwa na subra juu ya miungu ya batil wanayoiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa na ghera na batil waliokuwa nayo. Lakini ndugu yangu Muislamu, jiangalie nafsi yako, tukoje sisi katika kuwa na ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Walhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Ukiangalia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala utakuta maajabu namna gani mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wao ni mfano mzuri kwetu sisi walivyokuwa na ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, sisi sio umma tulioletwa katika huu ulimwengu kwa sababu ya kula na kunywa. Wallahi la khaira fina, hakuna kheri kwetu sisi ikiwa linalomshughulisha Muislamu ni dunia peke yake akaisahau dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi tuona ibadallah, lau kama masahaba wangelikuwa na fikra ambazo leo wengi katika Waislamu wanazo, hii dini kweli ingefika pale ilipofika. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa ardhah atueleza tukio linaloonyesha namna gani masahaba walikuwa wakiwalea watoto wao katika kuwa na ghera na dini ya Allah na kuwa na ghera na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asimama katika vita vya Badr, vijana wawili wadogo, mmoja upande wake wa kulia na mmoja upande wake wa kushoto. Asema nikawaogopea ni vijana wadogo katika safu ya vita, vichwa vitaruka, damu itamwagwa.
Mmoja wao amwita, ya am, aina Abu Jahal? Ewe ammi yangu, yuko wapi Abu Jahal katika safu ya kufar? Hajamjibu. Wa pili amuuliza, ya am, aina Abu Jahal? Abu Jahal yuko wapi katika wale waliosimama kule? Akawauliza radhiyallahu anhu ardah, kwa nini mwamuulizia Abu Jahal? Qalu sami'na annahu kana yu'dhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma kana fi Makkah, tumesikia alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Makka. Wallahi nikimjua Abu Jahal, mmoja wetu leo atakufa. Hadhihi hiya alghaira ala dini Allah, ghaira juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaonyesha Abu Jahal ni yule. Vita vilivyoanza tu wakawa wa kwanza kummaliza Abu Jahal. Tizama vijana wetu wa leo, baba afurahika kumwona mtoto wake amenyoa unyozi wa ajabu, waweza kushindwa unayemtizama ni ndege au ni mwanadamu. Je, tukiwalea watoto wetu katika malezi haya, hawa kweli watainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini hatuwalee watoto wetu katika kuhifadhi kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ibadallah, Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa na ghaira na Allah subhanahu wa ta'ala, lamkera moyoni mwake kuwaona watu wake waabudu masanamu. Ibrahim alayhi salam, watu wake walipoondoka katika sikukuu wakauacha mji bila ya mtu, akawafuata wale masanamu. Faragha ila alihatihim faqala ala taakulun ma lakum la tantiqun, akawaambia kwa istihza, mbona hamuli vile vyakula mnavyowekewa na washirikina hawa? Mbona hamuwajibu wanaowazungumzia nyinyi? Faragha alaihim darban bilyamin, akaivunja vunja kwa mkono wake wa kulia, ghairatan lillah, pamoja na kuwa iwajua ile hatari itakayomuelekea baada ya hapo. Faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un, akawaponda ponda akawafanya chenga chenga, akambakisha mkubwa wao ili waregee ikiwa kweli atawajibu nani aliyefanya kazi ile. Jamaa wake kweli wakarudi, wakaulizia, wakawa na uhakika kuwa aliyekuwa akiwazungumza kwa ubaya wale masanamu ni Ibrahim. Akaletwa mbele yao. Kufupisha kisa ni kuwa waliamua kumchoma Ibrahim katika moto, lakini tizama ile ghaira aliyokuwa nayo Ibrahim alayhi salatu wassalam. Faghara Allah subhanahu wa ta'ala li'abdihi, Allah subhanahu wa ta'ala pia akawa na ghaira na mja wake. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, akauamrisha moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-asfalin, akamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim. Ibadallah, tuishi katika asri ya ajabu sana. Yani leo waweza kumuona Muislamu hakereki kuwaona watu wamwabudu wasiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakachukua nusus za Qur'an na kuzivunja shingo, lakum dinukum waliyadin, ili kila mmoja aabudu anachokitaka basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama hii aya ingelikuwa hivi ndiyo maana yake, wallahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingewapiga vita Makuraish. Lakini wala sio maana yake. Maana yake ni kujitenga na mila za kufur na kujiweka mbali na ukafiri. Lakini hii ndiyo hali iliyotufikia leo. Ghaira za kutetea dini ya Allah za uwawa katika nyoyo za watu. Leo tunaona watu wanaojinasibisha na Uislamu wakiabudu makaburi Na kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengi katika watu hawana ghera na jambo lile. Twashindwa na hudhud. Hudhud ambaye ni ndege, watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. Suleiman alimkosa hudhud katika wakati ambao alitakikana awe mbele yake. Mbona simuoni hudhud? Hudhud iwaje kutoka Yaman, amueleza tukio kubwa aliloliona, ghaira ala at-tauhid, ghaira ala al-islam. Hudhud amwambia Suleiman, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay, nimepata mwanamke ndiyo mfalme wao kule Yaman, na ana kila anachokihitajia mfalme huyo. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, nimempata yeye na jamaa zake wasujudia jua pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil fahum la yahtadun, na shaitani amewapambia jambo lao akawazuia kutokana na njia ya haki, basi hawakuongoka watu wale. Hudhud hakutulia mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia kuwa ni sababu ya umma mzima kuingia katika Uislamu. Hadhihi hiya alghaira ala dini Allah. Wallahi lau kama Waislamu tungelikuwa na ghaira kikweli, leo ingelikuwa sehemu zetu za kufunza dini yetu hazina tabu ya aina yoyote. Ni sehemu ngapi kuna misikiti ambayo Waislamu wahitajia wajengewe, na kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika dunia, habari hawana na mambo hayo, lakini aguswe katika tumbo lake, ghera yake yote iko katika shibri moja ya tumbo lake, akili yake yote ni dunia. La khaira fina, hatuna kheri sisi ikiwa tutakaa hapa duniani bila ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya kuitetea tauhid, bila ya kuwalingania watu katika dini ya Allah, bila ya kuwa